Tunapoweka msingi wa mwaka na msingi kwa ajili ya maombi pia.
Kintapu apik ormusingi lolari ormusingi tenkaraki enkomono sii.
Kwa hiyo wasomaji wa Biblia, naomba unisomee maandiko
Aomon laisoma le Biblia maisumakini ilo rorei
kwa sababu ujumbe wangu una hatua nyingi.
amu ore osomare neeta ntokitin naleng.
Nitakuwa napita hatua za kuandika ili upate kuelewa vizuri.
Ayau sii roruat nisir piindim atayiolo esidai.
Kwa hiyo hatua ya kwanza ni Nyakati wa Kwanza, naomba msomaji mmoja asome.
Aomon oltung'ani obo maisumaki.
Tunapoanza mwaka lazima tuweke msingi.
Ore ake kipuoito aiteru olari, lazima pikipik ormusingi.
Mwanzo wa mwaka huwa ndio Mungu anawainua au inategemea umewekaje msingi.
Ore mwanzo olari, kai nkuna enipikaki keon ormusingi.
Kwa sababu unapojenga nyumba, nyumba inategemea msingi.
Amu teneeku iyata enkaji, ore enkaji nitegemeara naleng ormusingi.
20 mstari wa kwanza.
Nasema hata ikawa
Aha. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, hebu tuseme wote, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya.
mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda,
Wakati watokapo wafalme kwenda vitani.
Yoabu akaongoza mashujaa.
Hebu tuseme wote, kumbe mwanzo wa mwaka ndio wafalme huwa wanatoka.
Ore dukuya olari naa ninye etupukuo irkituak.
Sema tena, huwa mwanzo wa mwaka ndio wafalme wanatoka.
Ore dukuya olari
Sema na mimi mwanzo wa mwaka mpya nahitaji nivikwe nguvu, nahitaji niwe na misingi mizuri ili niweze kukabiliana na mwaka mzima.
ayieu napaik oriong olari.
Sema amina ya nguvu. Ukiweka msingi wako vizuri, tunaona kwenye hili andiko la Nyakati anasema mwanzo wa mwaka watokapo wafalme kwenda vitani.
Tenipik ormusingi lino esidai, nidol olere lesirat nejo dukuya olari irkituak pepuo olarrabal.
Unajua mwanzo wa mwaka ndio unaweka msingi namna ya kupambana kwa ajili ya kuvusha familia yako.
Ore dukuya naa ninye ipikaki ntalang'i
Ndio unaweka msingi namna ya kupambana weke biashara yako vizuri.
biashara ino
Ndio unaweka msingi namna ya kupambana ili uweke ndoa yako vizuri. Ndio unaweka vizuri namna ya kupambana, namna ya kutoka kimaisha.
Puku tiatua ena maisha
Anasema mwanzo wa mwaka watokapo wafalme.
dukuya olari napukunye
Sisi ni uzao wa kifalme.
Yiok kira eishoi
Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, maandiko yanasema wazi, sisi ni wafalme.
tenikisoma kitabu nejo nchisira kira yiok irkituak, kira yiok irkituak.
Sisi ni wafalme. Kwa wakati mwanzo wa mwaka, wakati wengine wanaweka misingi, misingi ya umwagaji wa damu, misingi ya nguvu itakayowaongoza mwaka mzima, sisi tunaweka msingi namna ya kumuinua Mungu wetu, namna ya kumfurahisha Mungu wetu wakati tunapigana vita vya kiroho.
Ore naa dukuya olari, ore egira irkulie egira aibukoo isargeta, engolon nagira arikoo kipikita siyiok injo enikidumu ena injo enikintiship kigira aara tiatua olarrabal.
Sema amina ya nguvu. Mwambie jirani yako, weka msingi mwanzo wa mwaka. Mwambie unapokwenda vitani, ili unapomaliza mwaka usiwe na namna ya kushindwa.
Ore iloito olarrabal naa teneidip olari
Naamini 25 mwisho wa kuishilia, kuna watu watakuwa juu sana, kuna watu watakuwa na mamlaka sana.
atum ore mwisho
Mwaka unaotoa wafalme na uwe miongoni mwao. Mwambie jirani yako, uwe miongoni mwao. Piga kelele, sema uwe miongoni mwao katika jina la Yesu. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Uwe miongoni mwa wale wanainuliwa mwanzo wa mwaka.
Tedukuya.
Piga kelele, sema mimi ni miongoni mwao. Sema amina, amina. Ehe.
Inasema Yoabu akawaongoza mashujaa wa jeshi,
Yoabu akaongoza mashujaa wa jeshi. Huyu ni mkuu wa majeshi wa Daudi. Yoabu mkuu wa majeshi wa Daudi.
akaiteka nyara nchi ya wana wa Amoni.
Akaiteka nyara. Hebu sema naenda kuteka nyara. Sema kila kona. Sema kila kona nitakayepita 25, sema nateka nyara kabla sijapita. Sema nateka nyara kila biashara nitakayefanya, sema nateka nyara. Sema nguvu yoyote nitakayekutana nayo, sema nateka nyara. Sema kabla hawajaamka, kabla hawajaamka, sema nimeshawakamata. Kabla hawajatembea, sema nimeshawafunga. Sema amina, amina. Huyo Yoabu akawaongoza majeshi, vikosi.
Yoabu vikosi.
Akaja akauhusuru Raba, lakini Daudi akakaa Yerusalemu.
Lakini Daudi akakaa Yerusalemu. Mwambie jirani yako ni mwaka wa kukaa Yerusalemu. Sema ninapoweka msingi. Sema tena ninapoweka Msingi. Sema sitoki Yerusalemu. Sema sitoki ng'o. Piga kelele basi, sema amina, amina. Haleluya. Huu mwaka wa 25 ni mwaka unahitajika uweke maombi,
Ore ele ari le ishirini na tano olari ele loyieu nipik enkomono sapuk.
na tutajifunza aina ya faida ya kuomba.
Nikiteng'enu sii faida nikitum enikisaiho.
Kwa nini huo ulimwengu wa roho unahitaji maombi?
Kanyoo paa ore olosho lenkiyang'et naa enkomono
Na watu wengi mara nyingi tunapokutana, tunapozungumza habari ya ulimwengu wa roho, sio wengi wanaelewa kwa nini maana watu wanahimizwa waombe.
Naa ore iltung'anak pookin tenaalimu olosho lenkiyang'et mee kumok looyiolo ajo kanyoo pejokini olosho.
Sasa nitakuwa nikizungumza hizo sababu zinazotaka wewe uombe.
Ore ake paalimu sababu nijo nayieuni misaisho iyie kalimu ina sababu.
Nitasema hizo sababu. Sababu ya kwanza, ulimwengu
Ore enedukuya, ore olosho lenkiyang'et, ore olosho lenkiyang'et
wa roho unahitaji maombi kwa sababu vita vyake sio kama ya ulimwengu wa damu na nyama.
keyieu enkomono amu ore olarrabal lenye nemenyaanyukie enele sesen.
Sio kama ya ulimwengu wa damu na nyama.
Menyaanyukie enele
Kwa hiyo ukikuta Mkristo yoyote anayekwenda kanisani ambaye haombi, hana nguvu ya kushinda ulimwengu wa roho.
Ore teninepu oloito lemesaisho meeta engolon naisudie olosho lenkiyang'et.
Vita vya ulimwengu wa roho inahitaji maombi.
Ore olarrabal lolosho lenkiyang'et naa ninye loota ore ilotu kanisa tayiolo tukul
Na ndio maana ukiwa umeokoka, ukiwa unakuja kanisani, elewa kabisa kuna vya ulimwengu wa roho na kuna vya ulimwengu wa damu na nyama.
netii nele sesen.
Na usijaribu kupeleka mambo ya ulimwengu wa roho damu na nyama.
Nemitiamaki aya ntokitin enkiyang'et amu etii irkumok loibung'a.
Kuna watu wengi wametekwa, lakini vyanzo vyao vya kutekwa ni ulimwengu wa roho, kwa sababu hawaombi, kwa sababu wanajaribu kupeleka vita vya ulimwengu wa roho ulimwengu wa mwili.
Kake ore piibung'a tiatua olosho lenkiyang'et amu megira aasisho kegira atemani olosho lenkiyang'et atua ulimwengu osesen.
Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, sababu ya kwanza ya kuomba,
Ore sababu edukuya nisaisho,
vita vya ulimwengu wa roho havifanani na vita vya ulimwengu wa damu na nyama.
ore olarrabal metiu olarrabal lele sesen.
Paulo amezungumza kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili 10 mstari ule wa 3.
Elimu inakata Paulo tiatua
Anasema ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini hatufanyi vita katika mwili.
nejo ore amu kipoito ake tosesen kake mikias olarrabal
Lakini silaha za vita vyetu zina uwezo wa kuangusha ngome.
kake ore silaha keeta engolon neuroo.
Tukiteka kila fikra, tukiteka kila mawazo, tukiteka nyara.
Nikiteka pookin eng'eno, nikiteng'a nkipiripirat,
Hebu sema tena, tukiteka nyara.
nikimbung
Sasa kama uombi na unahitajika upigane vita vya ulimwengu wa roho, utatekaje nyara mawazo mabaya ambayo inakuwazia wewe?
tenemisaisho neyieuni piar olarrabal lolosho Kai inko piimbung nkipiripirat torok nikigira
Utatekaje nyara uharibifu unayesimama kukuharibia wewe
kai inko piimbung entorroni nagira aitaruoyie tenemisaisho?
kama hauombi? Hiyo ndio sababu ya kwanza.
Naa ninye sababu
Lakini andiko la pili, Waefeso 6 mstari ule wa 10.
ore osirata liare mstari wa
Waefeso 6 mstari wa 10 anasema muwe hodari, muwe hodari ili muweze kuweza kuzipinga hila za Ibilisi.
nejo enoto engolon, enoto nindimidimi ataarare engolon oloirirua.
Haya maandiko mawili yanaonesha sababu ya wewe kuomba
Ore kulo sitati itodolu ajo kanyoo maana peyieuni misaisho naa keyieuni pitum
na ujisukume kuomba. Sizungumzii wale wanaesukumwa kuomba, wale wanaepangiwa fellowship za kuomba.
malimu toltau malimu
Nazungumzia mtu aliyejitambua, ambaye ana uwezo wa kucontrol anga mwenyewe, kucontrol anga la mji wako, kucontrol anga la eneo ya biashara ulioko, kucontrol anga la watoto wako, kucontrol anga lako wewe mwenyewe binafsi, ili kuondoa vitu ambavyo havifai.
kagira alikio ilo loidim atayiolo control oloing'ang'e openy, nicontrol oloing'ang'e lenkang ino, nicontrol oloing'ang'e le nicontrol oloing'ang'e loonkera, nicontrol oloing'ang'e lino openy. Nintau ntokitin naaku megira aifaa,
Sema tena, kuondoa vitu ambavyo havifai.
nintau ntokitin naaku mifaa,
Sema basi, kuondoa vitu ambavyo havifai.
nintau ntokitin naaku megira aifaa.
Sema kwa sauti, kuondoa vitu ambavyo havifai.
Ondoa vitu ambavyo havifai.
Sema amina ya nguvu. Kwa sababu unapokuwa unaomba ulimwengu wa roho au unakaa kama ipasavyo, ulimwengu wako wa roho unapata nguvu.
Amu ore igira asaiho tiatua olosho lenkiyang'et igira atok enaa ore ulimwengu nitum engolon.
Wangapi wanataka kupata nguvu ulimwengu wa roho?
Engolon tiatua olosho lenkiyang'et.
Mwambie sasa omba, maana hiyo ndio vita ya kwanza. Yaani hiyo ndio inasababisha wewe ushinde ulimwengu wa roho.
Tasaisho naa amu ina omono nikincho piisul tiatua olosho lenkiyang'et.
Sema amina. Namba 2, maombi hutengeneza moto.
Ore eniare, ore enkomono nitibiru enkima,
Hutengeneza moto ulimwengu wa roho.
nitibiru enkima tiatua olosho lenkiyang'et.
Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 8 mstari ule wa 3, Mistari miwili.
Tening'uraa enkitabu na Irkerereni aare.
Ufunuo 8 mstari wa 3.
Kake ore
Maombi inatengeneza moto.
Ore enkomono nitobiru enkima.
Kwa ukiwa na jambo lolote linalokusumbua, kama kuna wasimamizi, kama kuna nguvu yoyote, kama kuna roho yoyote, wacha kushindana.
Teneeku iyata entoki nikigira, tenetii ilaitashekinok, tenetii engolon yoyote, tenetii oroyo, mintoki aishindana.
Omba tu wewe, ongeza bidii ya kuomba, tengeneza moto wa kutosha ya kuweza kushambulia kinachokushambulia.
Taasa Atarare ina nikigira aarare.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tenkarna e Yesu.
Kila amina ndani ya Yesu Kristo. Mwambie nakutengeneza moto wa kutosha.
Enkima nikibaiki.
Lakini ndiye yangemane kibaiki.
Tengeneza moto wa
Maana kuna watu wanatengeneza moto lakini ule moto hauwatoshi.
Etii iltung'anak loitobirita enkima
Ndio maana unakuta muombaji anaomba lakini bado kuna vitu ambavyo havifai.
Keeta oltung'ani, kake etii ake ntokitin naaku
Kuna vitu bado vinaingiliana.
ketii ake ntokitin naagira
Ndio maana kwenye Ufunuo 3 anasema hauwi wa baridi na hauwi wa moto. Anasema Mungu atakutapika.
Nejo
Maanake Mungu anataka uwe moto.
keyieu Enkai piaku enkima.
Mwambie jirani yako tengeneza moto wa kukutosha.
Ntobira enkima nikibaiki.
Kila mtu mgeukie jirani yako mwambie tengeneza moto wa kukutosha 25.
Ntobira enkima
Mwambie ili unapokuwa kwenye mazingira yako, unapokuwa kwenye mji wako, mwambie ile moto iwakemee wachawi kabla hujawakemea.
Ore ina kima
Sema ikemee magonjwa kabla hujawakemea. Sema ikemee mauti kabla hujakemea. Sema ikemee laana kabla hujakemea. Sema ikemee watu wabaya kabla hujakemea. Piga makofi, sema amina. Mwambie tengeneza moto wa kutosha.
Enkima nikibaiki.
Tengeneza moto wa kutosha.
Itobiru enkima.
Tambua kuna watu upande wa pili ambao hawahitaji hiyo moto.
Tayiolo ajo ore embata eare netii iltung'anak lemeyieu ina.
Ili pia unapoweka msingi ujiandae namna ya kupambana na vikwazo au majaribu yatakayoinuka kwa ajili ya kuzima huo moto.
Ore igira apik ormusingi ntiatayiolo tenkaraki tenkaraki enema naadumunye peer ina kima ino.
Unanielewa kitu ninachozungumza? Sema amina ya nguvu. Mwambie hicho ni kitu cha kiroho.
Ore ina naa entoki oltau.
Haleluya, haleluya. Haya, tusome anasemaje?
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele
Na malaika mwingine akaja akasimama mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu,
mwenye chetezo akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
ikiwa kiti mbele ya kiti cha enzi.
Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu.
Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu. Tuseme wote, pamoja na maombi ya watakatifu. Sema tena, maombi ya watakatifu. Sema ni uvumba mbele za Mungu. Sema tena, ni uvumba mbele za Mungu. Mwambie, lakini ninapoomba ninamsaidia malaika.
Nagira aretu malaika.
Maanake ukiwa unaomba malaika wako ni rahisi kufanya kazi.
Neeku sai nelelek eas irmalaikani.
Ndio maana Daniel wakati anaomba ile siku ya kwanza alipotia moyo wake ufahamu, Biblia inasema alijibiwa.
Ore egira asari ore enkolong edukuya nitia oltau naa
Lakini zile siku 21 maandiko yanasema mfalme wa Uajemi alisimama kupingana na Daniel.
ore nena olong'i 21 Bible ore ufalme nitau egira aarare Daniel.
Lakini kwa sababu Daniel maombi yake ilijibiwa na yule mkuu wa Uajemi alizuia, alipoendelea zile siku 20 ambaye ni tofauti na majibu ya maombi yake, yaliongeza nguvu ndani ya malaika.
Kake ore amu Daniel ore enkomono enye nibooyo intokitin ore ake peegira aendelea naa ore nepona engolon tiatua ore ilo malaika enkolong e 21
Na yule malaika siku ya 21 alimletea Daniel habari njema. Piga makofi, sema amina. Maanake angeomba siku ya kwanza ndio angejibiwa, lakini yale maombi yalizuiliwa.
Tesayani enkolong edukuya esipa ore enkomono enye
Asingeomba zile siku 20, inawezekana asingepata habari njema.
tenetum idimayu neitu eaku kake ore ina inoto
Lakini ile habari njema alipata kwa sababu alipojibiwa siku ya kwanza kuna aliyezuia maombi yake, lakini Danieli akaongeza siku 20 akaomba mbele za Bwana.
ina olapa
Yule malaika akapambana, akapambana mpaka akaleta habari njema juu ya Daniel. Na wewe unapokuwa unaomba, haijalishi ya kwamba kuna maombi yako imezuiwa, wewe endelea kuomba, maana yake unamchochea malaika, unachochea ulimwengu wa roho.
ore siyie igira asai kegira achochea
Kuna moto unaendelea kuchochea. Kama unaomba kwenye ndoa, umeomba siku ya kwanza, maombi yako imezuiwa, chochea moto, chochea moto.
Sauti inasema nimekujibu.
Ajo aatoolikia.
Sema amina, amina. Haleluya. Takana.
Unapokea au upokei?
Mwambie kuna kitu unaelewa au hauelewi kabisa.
Entoki nigira ayiolou au metii migira ayiolou.
Bwana asifiwe.
Olaitoriani.
Bwana asifiwe. Kwa maombi inatengeneza moto.
Ore enkomono nitibiru enkima.
Hebu malizia hilo andiko. Aha.
Maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika.
Aha.
Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu.
Na huyo malaika akakitoa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu. Kwa kumbe madhabahu nayo watu wakiwa wanaomba moto inajaa ndani ya nini?
Teneeku esai oltung'anak
Sema basi moto unajaa ndani ya madhabahu.
ninge sii enkima emadhabahu.
Ukikuta kanisa watu hawaombi, hata nikikuhubiria hivi hili neno halina haja nawe, alikuingii.
Teninepu kanisa nemesayu, tenaaliki inji ele rorei inji meeta sababu mikijing ake.
Mshike jirani yako mwambie kama uombi, hili neno halikuingii wala halina nafasi kwako.
Tenemisayo, ore ele rorei mikiindim atijing'a metumoroyu eng'asiata.
Bwana tusaidie. Kwa sababu moto wa madhabahu inawasaidia watu kupokea neno.
Amu ore enkima emadhabahu eretoki iltung'anak peng'amu ororei.
Lakini unapopokea neno na wewe unarudi kuwasha huo moto.
Ore igira ang'amu nishuko siiyie niinok ina kima.
Unawasha huo moto. Ukiwasha huo moto, shauku ya Mungu inazaliwa ndani yako.
Ore ake piinok ina nejing'u shauku Enkai
Hebu sema tena, shauku ya Mungu.
nejing'u enkure Enkai atua iyie.
Sema amina ya nguvu. Ndio maana kuna ugumu wa kuongoza watu ambaye hawaombi.
Naa ninye pikigira aidum pikiongosa iltung'anak laa miidim atasai.
Mshike jirani yako mwambie kama uombi, wewe ni mgumu kuongozwa.
Tenemisayo naa egol pikirikoo teneminyor enkomono
Mwambie kama upendi maombi, mwambie wewe ni mgumu kuelekezwa. Omba, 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 omba.
tasayo tasayo.
Mwambie usipoomba utakuwa na maneno mengi.
Teneeku misayo nitum ilomon kumok.
Kiburi itaota, majivuno itaota, zinaa itaota, uongo utaota, kila takataka.
Nebulu kiburi, nebulu enkitokos, nebulu eloloita, nebulu ormarenkeni, nitaku pooki nabo.
Ndio maana moto ni kitu cha muhimu wale wasafirio kwenda mbinguni.
Naa ninye naa entoki etipat lolo loopuoito keper.
Kuna saa watu wanaweza wasikuelewe.
Etii esaa naa mikiyiolou iltung'anak,
Kuna saa watu wanaweza wasikuelewe.
netii esaa naa
Unaweza usieleweke kwenye ndoa yako, unaweza usieleweke kwenye mazingira yako, unaweza usieleweke kwenye mazingira ya ibada, unaweza usieleweke kwenye mazingira ya biashara.
mikielewaki tiatua enkiyama, mikielewaki tiatua mazingira mikielewaki tiatua mazingira mikielewaki tiatua mazingira e biashara.
Sasa Yeremia akapita kipindi kigumu.
Niim Yeremia atua enkata ore ina kipindi inakata tenisoma
Tena kile kipindi ukisoma Yeremia 18:18 ni kipindi cha watu kumwinukia Yeremia,
Yeremia enkata ina naa kedumunye iltung'anak peer Yeremia.
na walimwinukia kweli, na wakawa wanapambana na yeye, wakawa wanashindana na yeye, wakawa wanasema tusiyatake maneno yake.
Nearare tukul. Negira aipambanare negira aishindanare Yeremia. Nejo mikiyieu ilomon lenyenak.
Wanaangalia kwamba kuhani atapoteza sheria au nabii.
Nejo egira ele au ipoteza enaibon.
Yeremia ilifika wakati alichoka kama wewe vile ulivyochoka, lakini ashukuriwe Mungu.
Nejo nchi Yeremia nebaya enkata natanaure enaa ketatasiki kake kincho Enkai enashe.
Unajua watumishi waliandika Biblia, hawa manabii walikuwa na msingi wa kumtafuta Mungu, walikuwa na msingi wa kudumu mbele za Mungu, kumlingana Mungu.
Ore sinka loloibonok eeta inakata omsingi loing'oruni eeta inakata omsingi logira egira ang'amaa Enkai.
Wao nguvu yao ilikuwa kwenye kuomba, kuliamini neno la Mungu, kuamini matukufu ya Mungu, kuamini yale Mungu anayowatendea.
Ore engolon enye negira asayo niamini sii ororei, niamini ntokitin naajoito Enkai, niamini nena naasikita Enkai.
Walipompinga, ukisoma 18, ukisoma 18, ukija mstari wa 20, mstari ule wa 9, tunamwona Yeremia anazungumza wazi wazi, anawaambia nimejaribu kunyamaza mliponipinga.
Ore ake pisoma ning'uraa 18, ore piing'uraa orkeek le ning'uraa ning'uraa Yeremia egira alimu nejoki nji atetemaka igirara
Ukisoma kuanzia 18:18 Yeremia, unaona upinzani mkubwa.
ing'uraa 18 18 nidol olarabal
Unaruka mstari mmoja 19, unaingia 20, mapema mstari wa 9 Yeremia anawaambia mimi mnanipiga, lakini maombi ninayoomba imenitengenezea mazingira ya mimi kutonyamaza mbele za Mungu.
niruk orkeek ning'uraa ormustari le nejoki nji ore nanu kiarita kake ore enkomono najo matuduaki tedukuya Olaitoriani.
Ninyi mnanizuia, ninyi mnaning'oa, ninyi mnataka kuniua, lakini ndani yangu kuna moto uwakao.
Igirara aiboori, igirara adotu, iyieu kake ore atua nanu kaata enkima nagira airuk.
Nikisema ninyamaze, siwezi kunyamaza wala kutulia, wala siwezi kujizuia kutokusema kwa jina la Bwana wa majeshi.
Tenajo maidim ake nemaidim aibooi kewon.
Nitasema.
Kalimu ake.
Kwa nini Yeremia alisema hivyo?
Kanyoo petejo inakata nejia?
Ni maneno yenye ushujaa.
Ilomon lelo loota engolon.
Wakati wanamuinukia, huwa muombaji wakati anaomba huwa anawekeza.
Ore egira aarare, ore ilo omon egira asai naa kegira
Ukipanda leo Imani kuomba, umewekeza.
Teniyieu indim atipika.
Ukija kanisani kuomba, umewekeza.
Nilotu kanisa indim atipika.
Ukija kanisani kuabudu, umekuja kuwekeza.
Tenilotu kanisa nishawekeza.
Vile unavyowekeza, ukiwekeza vizuri, saa ya shida yako ile uliyowekeza inarudi kukusaidia, inarudi kukusaidia, inarudi kukusaidia.
Tenipik esidai ore esaa enyamali ore ina
Hiyo ndio iliyomsaidia Yeremia.
ninye
Yeremia akasema, nilivyonyamaza, nilivyotulia, ndani yangu nilisikia kama moto uwakao, kama moto uwakao.
nejo nji ore ake ore atua nanu naning enaa enkima naipuuko, enaa enkima naipuuko.
Wewe nenda kawakuta watu kama wakina Shadraka na Meshaki na Abednego, ni watu waliokuwa wanapingwa wale chakula cha kisanamu, lakini wakasema hatuli.
Inepu duo shida iltung'anak nakata loipingitae penya nejo mikinya.
Na mfalme akaazimia moyoni kutengeneza tanuri ya moto.
Nejo mfalme nitibiru kanuni enkima.
Usiwaze tu haraka haraka, wakina Shadraka wakapita katikati ya moto.
Mipiripir akere. Ore loo Shadraka niim empolos
Usiwaze tu hivyo haraka, waza moto iliyokuwepo ndani yao wakati wanapita katikati ya ile moto, maana ile moto ndio imewasukuma kuingia na ndio imewalinda pia.
mipiripir ake. Mipiripir enkima ninche aimaa. Ore ina naa ninye naa ninye amu tenaa
Maana muombaji, ukiwa na moto, ukiwa unatembea, wakikuzuia, wakikupinga, wakikuloga, wakikung'onga, mbele yako unaonekana. Unapokuwa unaomba, kuna vitu vingi shetani anaweza akapitia wakati anapingana na wewe.
ore igira aasayo ketii ntokitin kumok niidim oloirua aimu kigira aarare.
Na mara nyingi shetani huwa hupitia kwenye
Ore oloirua niidim aimu ewueji
eneo la kushawishi.
naikishawishi, nikishawishi.
Kushawishi. Sema amina.
Tejo amen.
Ukisoma kwenye Ayubu 2 mstari ule wa 3,
Tening'uraa Ayubu 2:3,
kuna saa shetani
ore esaa naa ore oloirirua
anashawishi watu wakupige.
nishawishi iltung'anak pikiar.
Mwambie jirani yako, kuna saa shetani anawashawishi kabisa watu.
Ketii esaa naa kishawishi oloirua iltung'anak
Na achagui mtu akupitie.
nemegelu oltung'ani
Anaweza akampitia mtu aliyeokoka kukupiga, ili usikae baba useme namsubiri mataifa kwa sababu mimi nimeokoka, labda vita vyangu vitakuwa tu kule nje kwa mataifa.
Idim aimu oltung'ani oirirua pikiar pemiton ake nijo akarripita olosho aatapejo peeku boo ake etii olarrabal mee atua mataifa etii olarrabal.
Sio kwa mataifa. Shetani anaweza akampitia mtu aliyeokoka kukuumiza au kukupiga.
Ore oloirirua idim aimu oltung'ani loiokoke tukul pikiumiza iyie au pikiar.
Mwangalie jirani yako, mwambie umesikia hiyo?
Toning'o ina.
Kwa unapokuwa unaomba unakuwa mwangalifu.
Ore igira aaku saisho neeku
Lazima ushinde neno la Mungu vizuri ili ujue kugawanya nyakati na majira.
tarama ororei lenkai piidim atooro enkata nitii.
Shetani anaweza akakuwekea pazia,
Amu kidim oloirua nikipikaki orpasia,
alafu akikuwekea pazia anamuonesha mtu mwingine mbele yako.
ore ake pikipikaki orpasia nepik oltung'ani likae dukuya ino.
Umenielewa vizuri?
Ore esidai
Nani anakanguo? Leta kanguo moja alafu simama wewe. Au wewe simama, leta kanguo mkamoja.
yau obo
Chapu basi. Njoo wewe binti, njoo.
wou iyie.
Shetani anaweza akakufanya hivi, akakuwekea, angalia huko mbele kwa.
Ore oloirua nji kinkunaki. Ng'urai oleng
Anaweza akakufanya hivi.
nji kinkunaki.
Huyu ndio wewe.
Ore ena iyie.
Alafu mbele
Ore mbele enye,
yako anamuonesha mtu mwingine tofauti na wewe.
mbele ino nikintodol oltung'ani tofauti lolang iyie.
Anamweka mtu mwingine tofauti na wewe.
Nepik oltung'ani tofauti neton inji.
Kama basi hapa mbele yake hivi hivi. Kwa watu hawakuoni wewe, wanaweza wakamuona huyu.
Ore iltung'anak mikidolta ina kedoli.
Sijui kama unanielewa ninachozungumza.
Ajo kegira alimu entoki.
Anaweza akakuwekea pazia hivi, watu wanakuona, wanamuona huyu na huku ni wewe.
Keikinoki orpasia nji nedoli naa keeku ore iyie naa iyie ena.
Haogopi kutumia kitu chochote.
Meure aitumia iyie entoki pookin.
Ndio maana unapoomba, unapokuwa unapenda kuomba, kuna maelekezo.
Naa ninye ore igira asayo etii eutaroto
Roho Mtakatifu anakuwa anakuelekeza mwenyewe, lakini na neno pia.
kake sinyati. Ororei sii.
Maana unaweza ukawa hivi, alafu watu wanamuona huyu.
Indim nitiu nedoli ore ake peedol ena
Wakimuona huyu, watapiga tabia ya huyu,
naa tabia ena
sio ya huyu.
kake mee enena.
Anaweza akakaa hivi mbele yako akaonesha tabia ya huyu.
Neton inji tedukuya
Kwa watu wakikutazama wewe wanaona tabia fulani ambayo sio ya kwako.
nitodolu tabia. Tening'uraa iltung'anak nedol tabia kake mee tabia ino ina.
Sijui kama unanielewa ninachokuambia.
Watu wakikushambulia wao kunalia kwa nini?
Tenikiar ore ena naa kanyoo pee?
Lakini watu wakikuangalia, wakikusoma, wanamsoma huyu.
Kake ore iltung'anak naa enisomitai.
Sijui kama tunaelewana vizuri.
Egira aning' esidai.
Mwambie jirani yako, nakataa kila pazia kwa jina la Yesu. Sema kitu chochote shetani aliweka mbele yangu, sema nakataa. Sema nakataa. Sema matamko yoyote ninayetamkiwa na mtu yoyote na mtu fulani, nguvu yoyote inayoonekana kwa watu wengine, sema hiyo nguvu, sema nakataa. Sema basi kwa sauti, nakataa. Wewe unafikiri mtu anamwacha mke wake anamfuata mwingine, unafikiri yule mke anaonekana?
Kajo itakeni inakata ina kitok?
Yule ndiye anayeonekana.
Ina natalie natusujaki.
Sasa wewe unabaki kulia.
Neleku iyie nigira kake nijing' atua nintau harufu
Kumbe ilipaswa uingie kwenye maombi, uondoe harufu shetani anayewapelekea watu kupitia wewe.
naakita iltung'anak kupitia iyie.
Uondoe harufu.
Nintau ilo ng'usil.
Umwambie Mungu, niondolee.
Nijoki Enkai ntaikeki ele ng'usil.
Nakataa.
Ataanya.
Ndio maana watu wanapoomba kuna vitu vipya vinakuwepo ndani yao.
Naa ninye ore Etii ntokitin ng'ejuko natii atua
Mtu ambaye haombi hawezi kuwa na kitu kipya.
Ore oltung'ani lemesai meidim ainoto
Tusidanganyane, mwambie jirani yako tusidanganyane.
kileja.
Twali kinatoto yake mingi ndo kinaleja. Yake ni pesa hiyo miale ndo kingeju.
Kama uovu upate kitu kipya.
Lakini wewe kuta mtu anayeomba hata kama ni maskini unaanza kuona anakuwa tajiri. Hata kama ana chochote unaanza kuona, maana yake anateka mateka ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unaachilia vitu kwa urahisi ndani yake. Mwambie nakuomba ili usifanye vitu vyako kwa ugumu.
Sasa niasu ntokitin inonok tengolon.
Amesemaje? Kwa nini sasa
Omba nitum eneneng'i.
unapata urahisi? Maana ukilitamka neno, lile neno linauishwa katika roho.
Amu
Roho Mtakatifu anauisha.
ore entoki eseriani niuisha.
Hata wakati wana wa Israeli waliokuwa wanataka kumuona Mungu, Mungu amemwambia Musa, waambie waombe siku 3 ili tukutane nao.
Ebaiki inakata nkera e Israeli ejito tiaki nkolong'i uni pikindim ainototo.
Wafunge tu siku 3 tukutane.
Seen nkolong'i uni pikitumo.
Hivi ukikutana na Mungu utakuwa hivyo ulivyo?
Ore ake piitumore Enkai, eeku nejia ake enaa iyie taata.
Mwambie jirani yako, ukikutana na Mungu utakuwa hivyo ulivyo?
Ore piitumore Enkai itiu ake enaa enitiu taata.
Lazima utakuja ukiwa mpya.
Eeku ake ng'ejuk.
Nitakuja nikiwa mwepesi. Hebu soma hii Ayubu. Hii Ayubu 2 mstari wa 3.
Bwana akamuuliza Shetani, Je, umemwangalia
Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu?
Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja
Kwa kuwa hapana mmoja kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu,
duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu, ijapokuwa ulinichochea juu yake.
ijapokuwa ulinichochea. Sema tena, kunichochea. Wewe unafikiri kama wakina Ayubu shetani anawachochea? Ni wewe, ni sembuse wewe.
Amaa sa inakata Ayubu oosayie?
Mwangalie, tumwambie kama anamchochea Ayubu.
Amaa sa inakata Ayubu?
Sema tena, mtu mkamilifu aliyesimama, mwenye kumcha Mungu, aliyesimama kwa kweli yote, mwenye chakula yake ambaye anakula na kushiba.
Oltung'ani loitashe loseremita Enkai, loitashe tesipata, loota endaa enye naake oosayie.
Mwambie, je, wewe? Anamchochea, roho ya kuchochea.
Kichocheaki.
Na hiyo roho inaua dunia.
Naa ore ilo tau neerita enkop.
Mwambie jirani yako, roho ya kuchochea inaua dunia.
Kichocheaki eerita enkop.
Sema tena, roho ya kuchochea. Sasa hivi eti hakuna watu wanayetengeneza, ni kuchochea.
Etii taata iltung'anak loichocheaki.
Hebu sasa hivi mtu aseme ubaya mmoja wa mtu,
Taa
aseme ubaya wa mtu, uone ule ubaya utakapoinuka hewani kama vumbi, kama moshi.
nelimu entorroni olikae. Entorroni nelo anaa empuruo.
Bwana tusaidie. Sema tena, roho ya kuchochea. Sema tena, roho ya kuchochea. Sema, lakini alipomchochea Ayubu, mke wa Ayubu alikata tamaa haraka.
Kake ore piichocheaki Ayubu, nedung enkitoki Ayubu osiligi.
Inawezekana huyu mama alikuwa aombi au labda uhusiano wake na Mungu ulikuwa hujakaa vizuri.
Ebaiki inakata naa imesai au megira inakata aata uhusiano sidai we Ore ake piichocheaki Ayubu,
Alipochochewa Ayubu, Bwana akamwambia mkufuru huyu Mungu, huyu amekuacha kuteseke namna hii.
kufuru.
Lakini akamwambia hapana, bado taa inawaka ndani ya Ayubu, bado moto unawaka ndani ya
Nichocheaki Ayubu.
Mwacha huyu Mungu. Hata katika haya bado nakumbuka mema aliyonitendea. Sema amina. Sema tena, kumbuka mema uliotendewa na Mungu.
Tadamu supati nikitaasa.
Ukikumbuka itakupa udumu ukae kwa nyumba ya Mungu.
Tenitadamu nena supati kincho mibikoo tiatua enkaji Enkai.
Hebu mwambie jirani yako, kama unakumbuka hata moja uliotendewa na Mungu, mwambie utadumu kwenye hii nyumba, utadumu kumwabudu Bwana.
Tadamu nena nibikoo tiatua ena aji. Nibikoo aisaraki
Sema amina, amina. Akamwambia, ijapokuwa ulinichochea, ulinichochea,
hoo naa ekigira inakata aichocheaki
Ili nimwangamize pasipo na sababu.
ili nimwangamize pasipo na sababu.
Shetani akamjibu
Unafikiri, ngoja nikuulize swali, unafikiri watu wanayechochea kukuangamiza, unafikiri saa ingine una sababu?
Iltung'anak lootumito pikiara kaji miata
Hebu mwambie jirani yako, wanayekuchochea wakupiga, unafikiri saa ingine una sababu?
kaji lelo lootumito pikiara
Na huwa hakunaga kitu kinachouma kama mtu akikwambia jambo ambalo hufanyi.
metii entoki namit nikijoki oltung'ani entoki nitu ias.
Wewe kama unataka kumuuzi mama kabisa, ukiwa baba, mwambie unazini wakati hazini.
Teniyieu nintaguar ira orpayian tiaki ake iloloito kake meloloita.
Mshike jirani yako, mwambie wewe unazini, hauna uaminifu.
Tiaki ake tia loloita miata.
Uone. Anakuambia nimepata majeraha isiyotibika,
Nejo ainoto emion nemeeta eramatata.
kwa sababu umemwambia jambo ambalo hana.
Amu tiaki emua nemeeta.
Watu nao wakianza kukupiga, kukushambulia, ukakutana na aina fulani ya vita ambaye shetani ametengeneza ulimwengu wa roho, alafu ile vita ikasimama kwenye anga lako, huwa ina maumivu na inawazuia watu wengi kutokumtafuta Mungu, inawazuia watu wengi kutokuomba.
Ore pikigira iltung'anak kigira aishambulia nitumore olarrabal oloiruoni. Ore ina arabal neeta emion. Nibooki iltung'anak kumok peming'oru Enkai. Nibooki iltung'anak kumok pemesai.
Lakini nikuulize swali, ni aheri uangukie mikononi mwa adui au ni aheri uangukie mikononi mwa Mungu aliye hai?
Kake ngoja kenikash eniurori tenkaina kenikash eniurori toonkaik Enkai naishiu.
Mwambie jirani yako, ipi bora, uangukie mikononi mwa Mungu au mikononi mwa adui?
Kenikash eniurokino nkaik Enkai au nkaik oltung'ani.
Mimi nampenda Daudi.
Anyor nanu osinka ore ake peejing'u
Wakati tauni ilipoingia, akaambiwa chagua aina ya mapigo utakayokubali.
nijokini tegelu earata niyieu.
Akaambiwa pigo la kwanza, watu waanguke mikononi mwa adui au mikononi mwa tauni au mikononi mwa Mungu.
Ore earata edukuya ncheurori iltung'anak tiatua nkaik ormalaya au tiatua au tiatua nejo nji
Daudi akasema nitaanguka mikononi mwa Mungu, maana yake ndani yake kuna huruma.
aurokino.
Hata akinipiga atanisamehe tena, akinirarua atanishona tena. Mwambie jirani yako, angukia mikononi mwa Mungu.
Tuuroki nkaik Olaitoriani.
Tiaki nanu kino ingaika ngai tenkarna e Yesu. Nchoo naake tano mintoki agira doi jamani. Nchoo doi kanyoo pikigira. Tiaki nanu